Kupitia kisa cha ndugu yetu leo kuna funzo pia kwa wadada, hasa kwa wadada ambao pia ni wanachuo, kwa sababu mkasa wake pia kipindi yeye iko chuo.
Eh. Ndio maana tunasemaga jamani, unapoitwa mwanachuo maana yake wewe bado unasoma.
Yani
Jichukulie kama mwanafunzi mdogo, usijichukulie kama mtu mzima kutokana na umri wako, kwa sababu huwezi kufanya vitu vyote viwili kwa wakati huu.
kabisa. Kwa wakati mmoja.
We huyo usome, huyo huyo upambane na mapenzi.
Uje uchukue
Ni vitu viwili jamani ambavyo havina. Ndio maana unasema unapopata muda wa kusoma, tulia, soma, kwa sababu tunaona wengi ambao muda wa kusoma wameuchezea, saa hizi wanajuta, na muda ukishaondoka maidia haurudi.
soma. Kabisa. Umeshasepa, haurudi nyuma.
Unatamani urudi darasani, labda sijui ndo uchukue degree, uchukue masters. Ukija kuangalia mtanange wa majukumu ulionao, una watoto watatu, una mume anakutegemea, mume anahitaji malezi, watoto wanahitaji malezi.
Ni balaa. Kabisa.
Hiyo akili ya kukaa darasani usome utaipata saa ngapi?
Unaitolea wapi?
Ndio maana muda ukipita ni kazi sana kwa mtu kuscore kile ambacho anakihitaji.
Lakini pia kwa wadada, hebu jaribuni kuangalia ni aina gani ya marafiki ambao unapaswa kuwa nao. Yaani wewe si mnywaji, wewe si mtu wa klabu, wewe si mtu wa kutoka toka. Halafu unakuwa na marafiki wa design hiyo.
Unatoka nao afu hufanyi chochote, unatarajia nini?
Unatoka nao, hufanyi chochote, unatarajia nini? Kwa sababu utaenda nao leo siku ya kwanza, utaona fresh, utakunywa zako juisi ya nanili ya boksi, utarudi zako. Siku ya pili, mwisho wa siku kuna ule ushawishi, we na wewe unakunywaje hizo soda za kitoto? Hebu onja kidogo. Sasa pale unaponja huwezi jua wenzako wana nia gani. Wewe unaonja, kumbe wenzako washa plani, washabeba hela huko, washakuuzia mbuzi kwenye gunia.
Hey, unajua mambo ya vyuoni haya, ukiwa chuo sio wote tunaenda pale tuna tabia moja.
Kabisa.
Kuna watu ambao wapo kazi yao kukupigia chepuo, unauzwa huku unajiona. Anakwambia kabisa unampenda Eliza,
Wewe subiri, niachie mimi hiyo kazi.
we nitume, mi niko tayari kutumika. Na kutuma na kutumaje tumaje, maana yake umpe pesa, atafuta minsi ya kumshawishi Eliza, kwa sababu inawezekana labda haingiliki kirahisi.
Ndo maana yake.
Kwa hiyo wanatumia plani B jinsi ya kumpata.
Ndio.
Sasa ndo unakuta shoga yako huyo ambaye unamwamini, yeye anaenda kwenye maklabu, yeye anakunywa pombe, wewe haunywi. Inawezekana ni mtumishi mzuri sana, ni muumini mzuri sana wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa ndugu yangu, unakoingia kwenye huo mtego utatoboa?
Huwezi kutoboa.
Huwezi kutoboa. Ndio maana unaambiwa uangalie pia aina ya marafiki ambao utashirikiana nao ukiwa chuoni.
Umeona eh?
Kuna watu sio level zako always.
Achana nazo.
Kuna mtu kwa siku anapewa matumizi 30,000 na mzazi wake, wewe kwa siku unapewa 5,000.
Ndio maana
Tena 5,000 yenyewe bahati.
bahati nasibu.
Mzazi akikutumia kwenye simu 2,500, 500 makato, 2,000 ya kula. Mzazi anajua kabisa unatakiwa ule mara tatu, lakini ndicho kipato alichonacho.
Kutokana na hali yake lazima kutumie hiyo.
Sasa sisi watoto tukifika chuoni tunataka kufata mkumbo wa wale wenzetu ambao
Kuona maisha fulani wanaishi vizuri.
au tayari wazazi wao wameshawaandalia maisha.
Kwa sababu unakuta mwingine familia yake iko vizuri, anapewa hela ya matumizi pocket money kwa mwezi labda 300,000. Hapo hapo anaboom. Haya, wote ujifananishe naye ambaye una 40% za mkopo.
Mwenzako 100.
Mwenzako 100, alafu bado nyumbani wanampa kila mwezi 300,000.
Hebu niambie.
Wewe ndugu zako, baba yako, mamako ndo anasema alhamdulillah umepata hii 40%. Sasa unataka uishi maisha ambaye wale watoto wa wazazi ambao tayari. Mi kuna kisa nilikishuhudia kwa kule Dar es Salaam. Kuna binti hivyo hivyo kuiga. Umeona? Sasa kulikuwa kuna mkaka anampa vitu nini, anamletea. Wewe unapenda kupokea. Sasa ipo siku na yeye lazima utoe. Yule kaka akamwambiaje? Sasa mimi kila siku nakununulia chakula na mimi leo nataka ununulie. Akiangalia ana hela nauli tu ya kutoka posta kwenda Mbagala.
Ndio maana unaambiwa usiwe na mkono wa kupokea na wa kutoa uwepo, kwa sababu kuna siku utahitajika utoe.
Na wakutoa uwepo. Ndio maana yake.
Sasa huyu Wepi alijiingiza kwenye mkumbo wa marafiki sio sahihi, akajikuta anapata vishawishi vikubwa ambavyo haviepukiki hadi lamletelea kubakwa. Mtu Mtu unakula chake, unamlipa nini? Kila siku unapewa maofa maofa makubwa. Lazima ujitafakari kama binti wa kike.
Hizi ofa zinakuja mwisho wa siku na mimi lazima nitoe.
Hizi ofa mwisho wake lini? Tumsikilize Happy hapa.
Amina ilikuwa hivi, alikuwa mtu wangu.
Nimejuana naye kupitia rafiki yangu ambaye nilikuwa nasoma naye na pia tulikuwa tunaishi mitaa ya karibu. So yeye aliacha masomo mapema kidogo, aliacha kama sikosei, ilikuwa kipindi tunaingia form 3, yeye ndo aliacha kusoma, akaingia kwenye mahusiano, alikuwa na mahusiano yake mwenyewe. Kwa hiyo upande ule ulimvuta zaidi kuliko kuwa shule, but alikuwa ni mahusiano ambayo hayako stable, na date na watu tofauti tofauti. Mwisho wa siku akaja akapata huyo mtu ambaye alikuwa naye kipindi ambacho mimi niko kidato cha nne. Nikawa naongea naye akaniambia huyu wa sasa hivi ni mtu ana roho nzuri hivi vile, alikuwa ananipa feedback nyingi ambazo yuko naye yule mtu kwamba wanapendana na wanaweza wakaoana. Ya, nilimfurahia nikamwombea kila la heri kwa sababu ndo alikuwa ameshaacha shule, kwa hiyo ni bora apate maisha ambayo anayataka yeye, akae na mtu wake watulie. So na huyo mtu wake, huyo kaka ambaye alikuwa mtu wangu mimi alikuwa ni rafiki wa huyo mtu wake. Kwa hiyo kupitia zile simu zao ndio yule kaka akaanza kama vile amevutiwa sijui na sauti yangu, si unajua tena vijana ndo yale yale nikinywa maji naona kwenye glasi sijui. Kwa hiyo akaniambia amevutiwa na sauti yangu, anapenda tuwe marafiki. Kiukweli sikukubali, nilipotezea, but ikiwa rafiki yangu vile tukitembeleana mara nyingi anakuwa yuko na huyo mtu wake, anakuwa pamoja na huyo kaka. At the end akawa kama rafiki cause mara zote nikimwona rafiki yangu anakuwa na mtu wake na huyo anakuwepo, kwa hiyo alikuwa kama rafiki. Baadaye nikaanza kujua na marafiki zao wengine. Sawa, mi nikamaliza form 4, nikafanikiwa kuingia form 5. Kipindi chote hicho simjui mwanamume wala sikuwahi kutoka naye yule mtu kivyovyote vile, nilikuwa tu nimefocus na mambo yangu. Mungu akanijalia mpaka nikamaliza kidato cha sita, nikafanikiwa kuingia chuo. Sasa kipindi niko chuo kidogo, kuna ule muda ambao nilikuwa napata, kwa sababu unajua chuo, vipindi vya chuo vile kuko tight, lakini kuna ule unafuu wake kwamba unaweza ukawa wewe kama wewe, sio kama shule kwamba unahofia nitapigwa na mwalimu nisipofanya hivi nisipofanya vile. Kuna ule ufree fulani. Hapo ndipo walipoanza kunipitia pitia, sometimes tunatoka nao, tumeenda kuzurura huku, tumeenda kule. Nikaja nikagundua kwamba rafiki yangu amekuwa mnywaji zaidi kuliko hata alivyokuwa kabla. Alikuwa mvutaji kipindi hicho. Kiukweli sikuvutiwa na vyote vile, nilikuwa najaribu kumwambia aache, ilikuwa ndo maisha yake ambayo kashayachagua. Kwa hiyo siku zinaenda zinarudi, walikuwa na kama vile unajua sometimes unajua ukikaa na watu wanakunywa na nini, kwa hiyo atakushawishi ujaribu nini, lakini kipindi chote hicho sikuwahi kukubali chochote mpaka ikafikia siku ilikuwa ni birthday ya huyo rafiki yangu. Kwa hiyo tulienda, walikuwa wamekodi sehemu kama villa, ilikuwa iko shamba shamba hivi. Tukaenda, tulikuwa kule, watu wanakula wanakunywa, tulilala kule. So siku ile mimi nilikuwa nakunywa Red Bull ambayo ni rafiki yangu alikuwa amependekeza, akaniambia haina kilevi chochote, unakunywa Red Bull. Na hata niliposoma ile chupa yake ilikuwa imeandikwa kwamba kopo lake halina kilevi cha aina chochote, ni kama tu kinywaji ambacho kinaweza kukupa nguvu. Nikasema haya, hamna shida, nikawa naendelea kunywa. Kulikuwa kuna muziki, watu wanacheza nini. But baadaye nilivyokuwa naendelea kunywa nikaanza kujihisi kama sielewi, kizunguzungu. Baadaye nilitapika sana ile siku, nilitapika. Baada ya hapo wakanichukua wakaniambia unatakiwa ule, kunywa tena utakuwa sawa. Nikamwambia mbona imekuwa hivi, ni Red Bull tu au umeweka kitu kingine? Rafiki yangu ananiambia tu usijali, utakuwa sawa, mimi niko hapa na wewe, unatakiwa uchangamke, ushakuwa mtu mkubwa wewe sasa hivi, sio kama zamani hivi hivi. Sio unajua tena marafiki, na alikuwa kalewa. Nikawa tu nakula naendelea kunywa, at the end nikawa nahisi kama nina usingizi mzito, sielewi, yani macho yangu yalikuwa kama hayana nguvu vizuri. Nikashtuka tu niko asubuhi, niko na yule kaka, nimejikuta niko pale na yule kaka, halafu niseme vipi, yani nimekuta ndo tayari. Kiukweli ile siku nilichukia sana, ni siku ambayo iliniuma sana, kila kitu changu nikahisi kama vile Kimeenda upande, ni kila kitu hakiko sawa. Nilimlaumu sana, nilimlaumu rafiki yangu pia, lakini ndo hivyo. Siwezi hata kuielezea vizuri ile siku, but ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu. Mwisho wa siku waliongea na mimi, ndo ishakuwa, unajua kwetu ni mwiko mwanamke kuwa na mahusiano kabla ya ndoa yako. Kwa hiyo nikawa nafikiria sana itakuwaje siku mimi nikitaka kuolewa alafu naenda huko nakuta nishaharibiwa, itakuwa ni aibu sana kwangu na kwa wazazi wangu. Kwa hiyo nilijisikia vibaya sana, lakini ule mtu akawa ndo anasema amenipenda, hatoniacha, nitakuwa naye. To be honest, sikumpenda kama awe mtu wangu, but ndo ilikuwa imeshatokea na nikajikuta ndo ishakuwa hivyo. Ilikuwa ngumu, lakini at the end nikajikuta tuko pamoja. Na kipindi niko chuo was so sad, but nilipata ujauzito wake. Kwa hiyo nikawa naendelea tu na maisha na yule mtu, nikamwambia kwamba ni mjamzito. Alipokea vizuri, akupokea vibaya, kwa hiyo haikunitisha. Nikawa niko naye huku naendelea kwenda chuo, lakini baadaye sasa nikaja nikagundua yuko na mtu. Na niligundua yuko na mtu ni baada ya kuwa nimeenda kwake bila taarifa. Nilikuwa ninafungua ziada, nimekaa ndani siku ya kwanza, siku ya pili, na hata kwenye simu alikuwa hapatikani. Kwa hiyo nikahisi kama vile kuna kitu chengine ambacho sio cha kawaida. Nikajaribu kumuuliza rafiki yangu, rafiki yangu akaniambia hajui. Sasa kwenye ile group la marafiki alikuwa na rafiki mwingine wa kiume ambaye anakaa karibu na pale. Nikaenda pia kwa rafiki yake kuwauliza nini kinaendelea, mbona hivi, mbona vile. Lakini rafiki yake vile alivyokuwa ananijibu ilikuwa kwenye ile njia ambayo haiko straight, kama kuna kitu alikuwa anaficha. Kwa hiyo nikamwambia naomba niambie ukweli, sitomwambia kama wewe umeniambia chochote hivi hivi vile. Na yule rafiki yake alikuwa anaishi na mwanamke, na yule mwanamke wake alikuwa anajua pia mambo ya huyo mtu nilikuwa na date naye. Kwa hiyo yule mwanamke akaanza, kwa nini unamficha? Kwa nini hivi? Una wewe kama hivi? Kwa hiyo yule mwanamke akaanza kuongea na yule mwanamume akaniambia kila kitu kwamba sitakiwi kumwamini kwa sababu ni mtu ambaye hajatulia, ni mtu ambaye anapenda kudate na wanawake tofauti tofauti. To be honest, nilikuwa niko nimesurprisika kwa sababu ni mtu ambaye anaishi mazingira ya kawaida sana, hana uwezo wa chochote. Ni kwamba tu nimejikuta tu tayari niko kwenye mahusiano yake na yeye, and then mimi kwetu walikuwa wananiprovidea kila kitu. Kwa hiyo nilivyokuwa niko naye nikaanza kujikuta yani kama vile nampenda, lakini sio kwa kutegemea kwamba atanipa kitu fulani. Na hata vile nilivyokuwa niko naye, baada ya kujua kwamba maisha yake ni magumu, ni mtu ambaye ana hustle sana ili kupata pesa, kwa upande mmoja nilifurahi kwa sababu siku zote huwa nasikia kwamba mwanamume akiwa na kipato anakuwa malaya, anakuwa hivi vile. Kwa hiyo nilivyosikia na yeye kwa upande wake anafanya hivyo, kikweli nilishangaa sana, kwa sababu nilikuwa nawaza sasa anakuwa na hao watu kwa kitu gani? Yaani kipi kinachofanya hao watu mpaka wanakuwa wako naye? Ila nikasema nitaongea naye ili nijue hii imekaaje, kama hanipendi au hayo ndo maisha yake, bora niache, nitafanya maisha yangu na aendelee na maisha yake. Siku hiyo ndo nikajaribu kuongea naye ili nijue kitu gani kinaendelea. Alirudi nyumbani hiyo siku jioni. So nilivyoongea naye alirudi nyumbani kwake, na yeye alikuwa surprised kuniona kwake. Nilivyoongea naye kiukweli alinibadilikia. Aliact kama vile ni mtu mwenye hasira, alafu mimi nimesikiliza marafiki badala ya kumsikiliza yeye. Kwa hiyo ilikuwa ugomvi tafrani. Kiukweli nilikuwa najaribu kuwa chini kwa sababu tayari nilikuwa nishakuwa na mimba yake. Alafu ndo vile kipindi nilichospendi naye mpaka nikajikuta kama vile yani naanza kuwa kama nampenda. So nilijisikia vibaya, lakini alikuwa anafoka anafoka na kuishia kufoka. Hiyo nikaanza kuambulia kipigo cha mara ya kwanza. Kwa nini nimeenda kwa marafiki zake, nimeenda kuwasikiliza marafiki badala ya kumsubiri yeye nimuulize yeye. Sijui nini. Kwa hiyo ikabidi mimi ndo nianze kuomba msamaha. Niombe msamaha, nimekosea kwenda kwa marafiki zako kuulizia, sitorudia tena hivi hivi nini. Akaniambia utajijua mwenyewe. Hapo sasa ndo akaanza kunionyesha tabia zake za ukweli. Siku ile niko pale kwake aliondoka tena, aliondoka baada ya kuwasiliana na mwanamke kwamba wakutane. Akaenda alipoenda, akarudi amelewa. Baadaye usiku ule ule alikuja mwanamke akaanza kugonga milango usiku, fungua fungua fungua. Hapo fungua mlango, hey, kumbe uko na huyu malaya. Nikaanza kuitwa malaya. Kiukweli iliniuma kwa sababu sikuwahi kugombana na mtu, but alikuwa yuko upande wangu, akamfukuza yule mwanamke, akamwambia mimi ni mwanamke wake hivi hivi nini, kama yeye amedate naye ni makosa, lakini mimi ni mwanamke wake. Baadaye akarudi ndani akanibembeleza bembeleza, si unajua tena hapo, akaniambia si umeona hata nimemwambia yeye kwamba wewe ndo mwanamke wangu hivi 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 nini. Nikalainika, nikamsamehe, nikaendelea kuwa naye. Baada ya hapo ndo yani kila siku Tabia zile zile zinazidi kuongezeka, leo hivi, leo vile, kesho hivi, kesho vile. Mwisho wa siku, kuna siku tuligombana tena, ni kwa sababu ya hivyo hivyo kumuuliza kuhusiana na watu wake. Akaniambia kwamba hanihitaji tena, niondoke. Nikamwambia mimi naondoka vipi? Naondoka vipi? Nilikuwa sikai naye ile totally, lakini ndo alikuwa mtu wangu. Naambia nitakuacha vipi na mimba yako, na mimba yako. Na kipindi hicho sasa, yani niliyavuruga maisha sana kupitia hawa marafiki, kwa sababu kwetu nililipiwa hostel, yani nilikuwa napewa pesa za kulipia hostel, lakini sikuwahi kukaa hostel. Nilikaa tu ule mwezi wa kwanza nilipoingia chuo. Baadaye huyu rafiki yangu alikuwa na marafiki wengine wanawake, kwa hiyo walikuwa wamekodi kama chumba, nikawa niko nao kule, tunakaa wanawake, tulikuwa wanawake wanne kama sikosei, tulikuwa watatu, baadaye tukapata mwanamke mwingine wanne. Ilikuwa ni mwanamke tu alipata shida, tukamsaidia, tukawa tuko wote wanne nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa tunasaidiana vile kulipa kodi, kufanya mambo mengine. Maisha yangu alikuwa ndo yameenda kiupande kama hivyo, ikabidi tu nirudi kule kwa marafiki, lakini ndo kipindi hicho nacho na mimi na kitumbo changu kinazidi kukua. Sasa kuna dada yangu mmoja, mtoto wa anti yangu, alikuwa sitaki kumuongelea, lakini nilienda kuishi naye alipokuwa anakaa. Ilikuwa ni kama nyumba ya familia ambayo imeachwa kipindi kirefu, kwa hiyo ilikuwa ni kama gofu, lakini alikuwa kama ametengeneza chumbani. Ukiwa kwa nje unaweza ukahisi hey, humu ndani akae mtu, lakini kwa ndani mwenyewe alikuwa ameitengeneza vizuri. Ndio nikawa nipo naye muda mwingine naenda namsalimia, kisha akawa ananiambia nikae pale muda wote nitakaojisikia. Bahati mbaya siku hiyo tukaibiwa, waliingia wezi ndani, sijui hata ilikuwaje, sijui walitupulizia madawa wale watu, maana tulilala usingizi ambao hatukuwahi kulala. Tumekuja tunaamka, tuko tu sisi na kitanda chetu tulipolala pale. Wezi wametoa kila kitu, mpaka neti tulikuwa tumeweka walikuwa wameifungua, nguo zote wamechukua. Kwa hiyo tulikuwa tuna nguo za mwilini tu, hatuna kitu chingine chochote. Kipindi hicho tulikuwa tuna wakati mgumu sana, kwa sababu ndo tuliibiwa kila kitu. Muda huo hamna simu, hamna nini, ni simu, kila kitu walichukua wale wezi. Kwa hiyo hapo tukawa hatuna la kufanya, sina mawasiliano na mtu yoyote. Ikabidi yeye huyo dada nilikuwa nakaa naye aende kwa jirani azime simu. Kuna kaka yetu mwingine akawasiliana naye kwamba kuna hivi kuna vile, alafu mimi ni mjamzito, kwa hiyo mimi ndo nahitaji msaada zaidi kuliko yeye. Yule kaka akaja akanichukua, ni kaka yangu pia nilikuwa namjua, akanichukua nikaenda naye kwake. Alikuwa anakaa na mke wake, walikuwa wana chumba kimoja, lakini akamuelezea mke wake, na mke wake alikuwa ananijua. Kwa hiyo akamuelezea situation niliyokuwa nayo, mke wake akasema sawa, hamna shida, atakaa hapa, atakaa na sisi. Nikawa nakaa pale, siku nyingine nalala kwenye chumba cha jirani, na pale mume wake akiwa yupo, tulikuwa tuna jirani mmoja, mume wake alikuwa muda mwingine ni mtu wa ulinzi. Kwa hiyo analala kazini, mimi nalala kule, ikiwa yuko pale nyumbani, mimi ndo nalala chumbani kwa dada yangu. Siku zinaenda zinarudi, lakini nilikuwa bado nawasiliana na wale marafiki ambao walikuwa tumekodi pamoja room yenyewe tulikuwa tunaita ghetto. Siku hiyo nikakaa nikaumwa uchungu, nikaenda nikajifungua. Lakini kipindi chote hicho yule bwana ilikuwa mawasiliano yangu mimi na yeye kiukweli alikuwa ya kutatiza tatiza. Alikuwa ananitafuta kipindi ambacho anahitaji, yani niseme ananihitaji kimwili, ndio siku ambazo ananitafuta, lakini sina msaada wote nilikuwa naupata kwake. Nilikuwa namjua mama yake, baba yake sikumjua kwa sababu alikuwa ametengana na mama yake mzazi. Kwa mama yake alikuwa anaishi na mwanamume mwingine. Nilikuwa najua familia yake, dada zake. Kwa hiyo lakini wote walikuwa wanaishi maisha ya kawaida, ni mazingira magumu. Kwa hiyo hakuna msaada wote nilikuwa nimepata upande wa kwao, mpaka siku ambayo nilikuwa najihisi kama vile naumwa uchungu, nikamwambia nilikuwa niko na kakaangu na huyo mke wake, nikamwambia najihisi kama naumwa uchungu. Kwa wao ilikuwa surprise kwa sababu ndo ilikuwa ndo yani ndo mimba ya kwanza, alafu kiukweli walikuwa kama hawaamini vizuri kama tayari imefika muda wangu. Nikamwambia najisikia hivi, wakanichukua wakanipeleka hospitali, nikajifungua salama, nikarudi nyumbani siku ya pili, nikawapa taarifa, na kakangu aliniletea simu, alinipa simu hivi simu hivi vya button. Kwa hiyo nikawasiliana nao, nikamwambia hata na yeye mhusika kwamba nimejifungua, lakini hakuonyesha ile kama vile labda mtu amefurahi nini nini au kuja kuniona, hakuja. Ila alikuja dada yake baada ya kama ya wiki ndo alikuja kunitembelea. Lakini kipindi chote hicho nilichokuwa nimekaa, mtoto wangu alikuwa analia sana usiku. Hatukuweza kuficha siri ile totally. Kwa hiyo baada ya kujifungua tu niliwaambia wazazi wangu, babangu alikasirika kabisa.
Hakutaka hata kuongea na mimi wala kuniona, akaniambia nifanye maisha yangu kivyangu kwa sababu nimemtia aibu. Mama yangu alikasirika, lakini hakuweza kunitupa ile totally. Kwa hiyo naye alikuja kuniona, walinilaumu kwa nilivyofikia, niliyoyafanya, but kulikuwa hamna njia, maana ndo ishatokea. Kwa hiyo nikakaa pale, mama hakuweza kukaa muda mrefu kwa sababu baba alikuwa anapiga simu mara kwa mara akimlaumu, huku akimwambia labda yeye ndo sababu. Ukiangalia wala alikuwa haishi na mimi, nilikuwa niko kivyangu vyangu, lakini ndo yani lawama zikawa ziko upande wake pia. Kwa hiyo ikabidi na yeye arudi nyumbani ili na yeye alinde ndoa yake, kwa sababu siko peke yangu, kuna watoto wengine pia. Kwa hiyo nikawa nimekaa pale kwa huyo kakaangu, lakini kuna siku yule dada yake mwanamume alikuja akasema kwamba anatamani aje kunitembelea kila siku, lakini ninapokaa ni mbali na yeye kulipia nauli kila siku kwenda kurudi itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo akamwambia kakaangu kama inawezekana anichukue ili niende nikakae naye nyumbani kwake, kwa sababu ndio kama hivyo mtoto alikuwa anaumwa mara kwa mara. Sasa ikabidi mimi hapo nihamishwe niende nikakae kwa huyo dada yake. Dada yake alikuwa anakaa na mume wake pia, alikuwa na mume na yeye pia alikuwa amekodi hivyo hivyo chumba kimoja, lakini kuna mama ambaye alikuwa anakaa chumba cha pili ambayo pia na wao walikuwa wanakuja ananitembelea na huyo mama, walikuwa wananijua, wanamjua na huyo mwanamume. Dada yake alikuwa hakuwahi kunificha kuhusiana na tabia za kaka yake, kwa sababu alikuwa ananiambia sio mtu mzuri hivi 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 nini, achana naye, hata kupeleka kokote. Na hata kipindi nishapata mtoto akawa ananiambia, si unaona umejifungua, hayupo, hajaja hata kukuona, hajaja kumuona mtoto, hakufai, ukikaa sawa achana naye, bora kuwa na mahusiano mengine. Tena hapo mimi nikawa naendelea. Kwa hiyo huyo mama ambaye alikuwa yuko chumba cha pili alikuwa ni mama ambaye anauza vyakula kama mama ntilie, ndio ikabidi niwe nakaa naye nalala naye. Lakini nilivyohamia kwenye ile nyumba na vile baada ya kuanza kutafuta vile dawa za mtoto vile, alafu sasa kibaya zaidi ilikuwa kuna hali ambayo inanitisha. Mtoto alikuwa mchanga, lakini ilikuwa ikifika usiku alikuwa kama ana freeze, unamwona hata ile sura inakuwa sio sura yake ile ya kawaida, sura inabadilika, anakuwa anatisha. Alikuwa anafanya kama anabana mafizi, yale hana meno lakini kama anabana mafizi, alafu kama anakakamaa, macho yanakuwa yanatoka kama vile yana change rangi hivi, inakuwa nyeupe vile anavyobadilika. Kwa hiyo ikabidi nimwambie huyo dadake mtu wangu kwamba kuna hivi kuna hivi, mtoto anakuwa hivi. Akaniambia mdogo wangu kwamba huyo mtu ambaye nilikuwa naye ana matatizo, na nahisi kwenye haya matatizo yake amemhusisha mtoto, ana madudu sijui ya mambo ya Kiswahili Swahili. Kwa hiyo itakuwa amemhusisha mtoto au yani kama vile mtoto amerithi, so inatakiwa nimwambie. Akamwambia, lakini hakujali. Lakini mwanangu alikuwa afya yake kama vile hairidhishi, ingawa alikuwa na zile dawa ambazo nilikuwa nampa, lakini sometimes alikuwa yani anaumwa vitu ambavyo hata havieleweki anaumwa nini. Ukienda hospitali mtoto yuko sawa. Siku zinaenda zinarudi, mimi nahangaika na mtoto wangu. Mwisho wa siku yule kaka, kipindi niko pale ndani ananisaidia sana, lakini kuna siku akakaa akaniambia kwamba ananipenda, anahitaji kuwa na mimi. Nikamwambia lakini wewe muda wote umekaa kama kakaangu. Akaniambia ndio, nakusaidia kwa sababu nakupenda na nakuonea huruma kwa ulioyapitia. Kwa hiyo natamani tuwe pamoja, tutamlea mtoto pamoja, usijali kuhusu mimi hivi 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 nini. Mimi nikamwambia okay, lakini naomba unipe muda, siwezi tu nikasema sawa, naomba unipe muda kwa sababu unaniona kabisa akilini siko sawa, yani naishi tu lakini mentality yangu ilikuwa inafikiria mambo mengi, siko sawa. Kwa hiyo naomba unipe muda. Yule kaka akaniambia sawa, lakini cha kushangaza kama siku mbili baadaye, siku hiyo alikuja usiku. Kawaida yake anakuja, aligonga tu kawaida lakini baada ya kuingia ndani akawa amenivamia, analazimisha, anataka kufanya na mimi. Kwa hiyo mimi nikawa nakataa kwa sababu najua kabisa ukifanya hivyo na mtoto akiwa bado yuko mdogo zaidi kwamba sio baba yake, naweza nikamharibu mtoto akaa kama ndo wale watoto wanaobemendwa. Kama mimi siwezi, mtoto wangu bado mdogo, nitamharibu mtoto, msubiri mwanangu akue. Akikua then hapo naweza nikafikiria nikajua tunafanyaje, lakini kwa sasa hivi siwezi. Ukiangalia wewe sio baba yake. Oh, kwa hiyo unamtaka baba yake sijui ndio ufanye hivi. Nikamwambia hapana, simaanishi hivyo. Akawa analazimisha sasa tufanye vile. Wakati analazimisha ikabidi mimi nipige makelele.